Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Hii ikiwa ni fursa wewe kuweza kufahamu moja ya mambo ambayo yameweza kutokea katika juma hili kwa kina zaidi. Na juma hili tutaangazia namna ambavyo serikali inaendelea na mkakati wake wa kuhakikisha kwamba inachukua maeneo ambayo yakiwemo mashamba ambayo yametelekezwa na watu kwa muda mrefu, lakini pia namna ambavyo inaendelea kurasimisha ardhi na maeneo ambayo yalikuwa yakitajwa kwamba yale yasiyokuwa rasmi na watu wamejenga. Naitwa Nurdin Selemani, na kuweza kuangazia haya kwa kina kabisa hii leo tumemwalika Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, William Lukuvi. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Kwema
sana.
Wizara yako imekuwa na kibarua kikubwa, naweza tukasema hivyo, cha kuhakikisha kwamba ardhi inakuwa rasmi katika yale maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa tu watu wamejijengea tu na kwenda kuweka makazi yao. Tuanzie hapa, mmefanya kazi kwa kiwango gani hadi kufikia leo na kuweza kusema kwamba tangu mmeingia madarakani kuna hatua kubwa mmeweza kupiga?
Ndugu mtangazaji, tunayo mambo mengi, lakini kipindi ni kifupi. Kwa sababu umeamua kuanzia na urasimishaji, nataka nikuambie kwamba serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imeamua kufanya kazi. Moja ya kazi kubwa ambayo imeamua kufanya ni urasimishaji wa makazi yasiyo rasmi ambayo yako katika maeneo mbalimbali mijini. Maeneo haya yako katika kila mji wa zamani, makao makuu ya mikoa na makao makuu ya wilaya. Kwa Kiingereza anaitwa squatter au makazi yasiyo rasmi. Kwa hiyo uko mpango makususi wa serikali kupitia wizara yangu wa kurasimisha makazi haya. Kwa nini tunarasimisha? Kwanza, tunayo program ya urasimishaji wa kiserikali ambayo inatekelezwa. Lengo ni kuwawezesha wananchi, kuwawezesha kiuchumi. Tunarasimisha ili kufufua mitaji yao mufu ili iwe hai iweze kuwasaidia. Katika makazi haya, kwa mfano Dar es Salaam, squatter hizo, watu waliojenga katika makazi yasiyo rasmi ni wengi zaidi kuliko waliojenga katika maeneo yaliyopangwa na kupimwa. Zaidi ya asilimia 75 ya Dar es Salaam watu wamejenga kwenye makazi yasiyo rasmi. Sasa fikiria rasilimali zote hizi za wananchi na fedha zao zote walizogharamia kuweka majengo ya kudumu katika asilimia 75 ya Dar es Salaam hayawezi kuwanufaisha kiuchumi, kwa sababu hayawezi kuwa dhamana, hayawezi kuwa kinga, wala hayawezi kuwa mtaji. Kwa hiyo moja ya kazi ya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba wananchi tunawawezesha. Kuwawezesha namna gani? Kufufua ile mitaji iliyokufa na kufanya ile mtaji hai. Kwa hiyo tumepanga, tumeamua na kila wilaya tumeagiza. Hivi sasa zoezi la urasimishaji inaendelea Tanzania nzima. Kwa mfano hapa Dar es Salaam yapo maeneo tunafanya. Juzi tumetoa hati kama 6,000 Kimara, wanaendelea. Lakini pia tutaenda kule kwa wasomi Makongo, wasomi wengi wako kule, lakini nao walikuwa wanaishi squatter tu wale. Kwa hiyo tunakwenda nao, wanaendelea hivi sasa na tutawapa hati zao. Ukiacha maeneo mengine ya wananchi kama ya Chasimba na maeneo mengine. Zoezi hili linaendelea mikoa mingi. Mwanza wanatayarisha sasa hivi karibu hati 35,000. Musoma, Arusha, kila mahali wanafanya. Kwa hiyo hili ni zoezi la kudumu, lakini zoezi hili ni shirikishi.
Na vigezo, labda sisi leo tupo katika eneo letu ambao tunajua kabisa sio rasmi, hatuna hati, tunataka sasa Wizara ya Ardhi ije itupatie hati. Tunatakiwa tufanye nini
kwa maeneo haya ya squatter ya muda mrefu sana? Kuna mengine wamesquatter tangu miaka ya 60, 70, na sababu ziko nyingi. Mara nyingine unaweza kufikiri tatizo ni wananchi kusquatter. Hapana, wakati mwingine ni serikali kuwa nyuma ya mipango ya wananchi. Wakati ule kulikuwa na mikopo ya benki ya nyumba na sehemu. Watu wanakopa leo, lakini asubiri mpaka halmashauri ipime viwanja, mizengo ya kamati, sijui kamati za mipango miji, mwaka atakula hela yake yote aliyokopa mpaka afe, atalipa bila kupata nyumba. Kwa hiyo ananunua kiwanja, ananunua shamba, anajenga. Sasa tumekubaliana kwamba jambo hili ni shirikishi. Nyinyi mnaoishi katika huo mtaa wa squatter, chini ya uongozi wa mtaa, mnakubaliana wenyewe. Sisi tutawasaidia utaalamu namna ya kuanza zoezi na kukamilisha. Tunataka nyinyi muunde kamati ya urasimishaji ndani ya mtaa wenu. Mkubaliane wenyewe. Lakini sisi tutawapa wataalamu wa kuwasaidia kutengeneza mchoro wa mpango, kale ka eneo kenu ka mtaa mngependa kawe wapi, kwa sababu kuna mambo muhimu ambayo sisi tunataka kuyaona ili tuweze kurasimisha. Lazima tuone kuna barabara za kudumu zenye ukubwa unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Lazima tuone kama nyinyi mna qualify kwa Kwa sera zetu kuwa na shule na huduma za jamii, eneo gani hilo ambalo mnataka nyinyi wenyewe mnakubaliana litengwe? Sasa makubaliano ni yenu kwamba tukikubaliana kwamba barabara inaanzia point A na kuja point B, hapo katikati kuna nyumba zimeingia na nini, nyinyi wenyewe mtawaomba wale wenye nyumba wapishe. Sasa fidia kiasi gani watadai mtajua wenyewe. Wana uchungu wa barabara, wana uchungu wa kurasimisha, wataacha tu kwa manufaa ya mtaa, ni nyinyi wenyewe. Serikali hailipi fidia wala haingii gharama kubwa katika maeneo haya ya urasimishaji. Gharama zote zinabebwa na wananchi, si tunawasaidia. Baada ya hapo tunakuja tunawapimia, tunaweka mawe ya kila mtu kiwanja chake. Uzuri wa maeneo ya urasimishaji, size ya viwanja haiwi uniform kama maeneo mapya. Maeneo mapya unaweza kupima viwanja vyote low density vikubwa, size inayofanana. Lakini hivi inategemea na kila mtu anavyomiliki na umiliki wake unavyotambuliwa mtaani. Kwa hiyo kila mwananchi atatakiwa kuchangia eneo la barabara, eneo la huduma za jamii. Wale waliopata maeneo makubwa wanachangia na pesa. Na wakati mwingine sasa si lazima watumishi wa serikali wakafanya kazi hiyo. Watumishi wa serikali wapima hatunao. Wilaya za Dar es Salaam zinawapima watatu watatu. Hawezi kufanya kwa squatter zote. Kwa hiyo sasa hivi tumeruhusu makampuni binafsi. Tunao wasomi wengi, surveyors, tunao maplanners wengi, tumesajili kampuni. Sasa hivi tumesajili kampuni zaidi ya 62 za surveyors. Kwa hiyo tumetangaza mtaa, mnaweza mkaalika kampuni fulani mkashirikiana nao wakapanga mpaka wakawaongoza kuja kupata hati. Kila mtaa unatakiwa ushiriki, uunde kamati wenyewe, upange wenyewe, na tungependa zaidi watafute makampuni haya binafsi ya upangaji wawalipe wenyewe. Mwisho wa yote fursa imetolewa na serikali ya nyinyi kupata hati. Kwa hiyo wakipata mpangaji, wakipata mpimaji wa kuwaongoza na kupima na kila kitu na michoro na kila kitu, wanaweza kupata hati. Kwa hiyo fursa, sisi kama serikali tumetoa hiyo fursa.
Okay.
Hatujazuia fursa ya urasimishaji, tumetoa fursa nchi nzima. Tunachowaomba viongozi wa mtaa yote ambayo wamekaa katika maeneo ambayo hayajapangwa na kupima rasmi, wachukue jawabu lake ni kurasimisha, na tungeomba wafanye hivyo haraka ili angalau zoezi hili la urasimishaji tutakapofika 2020 tuwe tumekamilisha katika maeneo yote ambayo sio rasmi.
Mheshimiwa Waziri, moja ya kitu ambacho mlijipangia wakati mnaingia madarakani ni kuhakikisha kwamba mnapima ardhi yote ya Tanzania.
Ndio.
Mmefika wapi hadi sasa katika mchakato wa kupima ardhi ili sasa iweze kujulikana hapa ni nini na hapa kuna nini na hatimaye ile mipango miji iweze kuwa bayana?
Tumekusudia katika serikali ya awamu ya 5 kwamba tuwe na malengo ya miaka 10 ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi yote ya Tanzania. Sasa tunao mpango, tumeanzisha mpango wa majaribio unaitwa Land Tenure Support Program. Juzi nilikuwa Kilombero, tumezindua. Tumeanzia wilaya tatu ambazo zina rutuba sana na zinagombewa sana, zina migogoro mingi, Malinyi, Kilombero na inaitwa Ifakara ni Morogoro huko.
Ipo Ifakara.
Malinyi, Kilombero na Ulanga.
Kilombero,
Hizo ndo tumeanzia. Tumeona kule kuna ardhi ambayo ni potential kwa wawekezaji wakubwa, wadogo, lakini kuna migogoro ya wafugaji na hivi na hivi. Hebu tuipange. Lakini tunataka kufanya majaribio ili tuone gharama halisi ya upangaji inaweza kuwa ngapi. Tumeanza mpaka sasa tumestabilize kidogo, tumejua kwamba angalau gharama ya upangaji inaweza kuwa ngapi. Tunataka tuone baada ya kumaliza upangaji katika wilaya tatu, ambayo malengo yetu sisi ni kupata hati 300,000 za mashamba na wananchi ambao wanaishi kwenye zile wilaya. Tutakwenda vijiji vyote. Kwa hiyo kule wewe una shamba lako, wananchi wanajua mipaka ya shamba lako, tunakupa hati ya kimila. Kwenye maeneo ambayo ni urban centers, mijini mijini, makazi, kila mtu tunampimia, tunampa na hati yake ya makazi.
Okay.
Kama ni eneo la hifadhi ya misitu linahifadhiwa na serikali, tunawapa hati idara inayohusika ya serikali. Hakuna kipande kinaachwa bila mwenyewe. Kama ni akiba, wanasema hii ni akiba ya ardhi, tunaweka akiba na inakaa chini ya serikali kuu. Kama ni shamba la mwekezaji, kila kipande cha ardhi kinakuwa identified, lakini ni shirikishi vile vile, kwa sababu wananchi ndio wanaotuambia katika kijiji chetu tunafanya. Lakini kabla hatujaja kwenye eneo la kupanga, tunafanya kwanza matumizi bora ya ardhi kwa pamoja. Wananchi wanasema sawa, wewe bwana una shamba lako hili na una shamba, lakini sisi tungependa mashamba yawe hapa, watakaokuwa hapa Hati zao matumizi yao yaandikwe mashamba.
Mashamba.
Watakaokaa kipande hiki hati zao ziandikwe mifugo. Kwa hiyo baada ya kumaliza matumizi bora ya ardhi ndio tunakuja kwenye eneo sasa la upangaji. Baada ya upangaji tunakuja upimaji, halafu umilikishaji. Na maeneo ya mashambani tunawapa hati za kimila. Hati za kimila zina thamani tu, na uzuri ni kwamba zina masijala yake inakuwa pale pale kijijini. Na nakala anapata mwenye shamba, mwenye eneo, alafu nakala nyingine inabaki pale kijijini na nyingine wilayani. Na sahihi ya mwanzo kabisa inakuwa ya mwenyekiti wa kijiji na afisa ardhi kule wilayani. Na uzuri wa mashamba haya, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, wote wanaopata hati za kimila ameamua wasilipe kodi ya ardhi. Kwa hiyo wananchi wote maskini wanaokwenda kumiliki kwa hati za kimila, tunajua bado ndio kwanza wanaanza kujitegemea, uzalishaji mdogo, teknoloji ndogo, hakuna sababu ya sasa tu kuwachaji. Tunao wachaji wengi ni wale wanaofanya biashara ya mashamba ya biashara ambao wana hati za muda mrefu miaka 99. Lakini rais ameamua mashamba yote yenye hati za kimila haya tunayopima vijijini hayana kodi ya kila mwaka ya ardhi. Ukishapata hati yako wewe zalisha tu, utalipa kodi kutokana na mazao, lakini sio kodi ya ardhi. Kwa hiyo tumeanza wilaya tatu, na hii ni program, pilot program ya miaka 3. Hivi sasa tunaandaa utaratibu mradi mwingine mkubwa kwa kuangalia mifano, tumeanza kujitayarisha, ambaye tutaipata kutoka miaka 3 hii, ili tuone sasa namna gani mfano au utaratibu tuliofanya kule tunaweza tukaambukiza katika upangaji na upimaji nchi nzima. Kwa hiyo zoezi hilo tumeanza, ila tumeanza kwa wilaya tatu ili tujifunze. Tunapeleka wataalamu kule wengi, tunajifunza kwa gharama, upangaji na muda utakaotakiwa, ili baada ya pale tuone ni gharama gani, rasilimali gani zinatakiwa katika nchi, tutafute ili tuende nchi nzima. Kwa hiyo hii ni programu ya miaka 10. Lakini mijini vile vile tunaendelea. Tumeamua sasa tunafanya master plan katika miji yote, lakini zoezi la upangaji sasa mijini, na baada ya master plan zoezi la upangaji linaendelea. Hivi sasa tumeshatayarisha master plan zaidi ya 30 katika miji ya Tanzania. Kwa hiyo na kwenyewe sasa baada ya master plan tunapanga upya mijini. Kuna upangaji wa wilaya za vijijini ambazo zina mashamba makubwa na hati zao ni tofauti, lakini mijini wana hati zao tofauti ambazo wanapata zile za miaka 99. Sasa nao linaendelea. Tunayo master plan mpya kabisa itazinduliwa mwaka huu kule Mwanza, Arusha, na inatengenezwa na wataalamu kutoka Singapore. Lakini tuna master plan nyingi ambazo zimetengenezwa na Watanzania wazalendo ndani ya nchi zaidi ya 30. Nimeshazindua Musoma, nimeshazindua Mtwara, nimeshazindua Iringa, kesho kutwa tutazindua Singida. Sehemu nyingi tu wanatengeneza hizo master plan. Master plan zitawaongoza sasa katika kupanga upya miji yao. Kwa hiyo zoezi hili la upangaji linaendelea na upimaji linaendelea katika hatua mbalimbali kwa namna tofauti, kwa mujibu wa sheria tofauti, mjini na vijijini.
Waziri, katika siku za hivi karibuni swala ambalo limekuwa limepata mashiko makubwa ni hatua serikali kwanza kuchukua mashamba kutoka kwa baadhi ya wamiliki ambao hawayaendelezi.
Ndio.
Cha kwanza, mmekuwa mkizingatia vigezo gani kuweza kuchukua haya mashamba kutoka kwa wale ambao wanayamiliki?
Unajua jambo hili ni watu ni wavivu tu kusoma sheria. Sheria ziko, yani si issue watu wanalaumu rais, wanalaumu wizara, wanalaumu serikali. Si serikali, si waziri. Huyo rais amepewa madaraka na sheria. Na wewe uliyepewa ardhi ukumbuke kwamba masharti ya kupewa ardhi yako kwenye hati yako. Sasa watu ni wavivu tu. Kila hati kwa mfano imeandikwa unamilikishwa ardhi hii kwa miaka 99 kwa mfano. Lakini kwenye hati mle umepewa masharti. Kama ni kujenga, wanakuambia usipojenga kwa kipindi fulani hivi unatakiwa uwe umeendeleza eneo lako kwa kipindi fulani, wamekwambia. Na ukisoma sheria maana yake nini? Usipoendeleza baada ya kipindi hicho, mamlaka kwa mujibu wa sheria hiyo wanaweza kuchukua. Lakini kwenye maeneo ya vijijini wamekwambia kabisa, kwa sababu kwenye vijiji kama haya mashamba huwa wanapanga wenye vijiji vyao huwa wanapanga matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo kama wakikupa shamba, maana yake hilo eneo wanakijiji wamepanga ndio la mashamba. Kwa hiyo unaambiwa hili eneo ni la shamba. Sasa usipoliendeleza nalo, hatua ziko wazi tu kwa sheria. Kwa hiyo sio kwamba ni nia ya mtu au ni matakwa ya mtu kunyang'anya, ni matakwa ya sheria. Sasa imejitokeza watu wachache kuchukua ardhi kwa miaka mingi. Watu wengi wamechukua ardhi sana, wengine wana ekari 100,000, 200,000, laki ngapi. Lakini uwiano wa uendelezaji wa ardhi ile Na wakati wengine wamechukua, kwa mfano kuna hati moja hapa hii ambayo wanaipigia pigia kelele tangu mwaka 39 ile hati. Hati ile ni shamba lile tangu mwanzo mwaka 39 imekuwa inatembea tu kwenye mikono ya watu. Sasa miaka ile watu walikuwa wachache. Unapokwenda kuchukua eneo la kijiji ekari 60,000 kwa mfano, hivi wananchi umewachia nini? Na mara nyingi unapowahi kuchukua eneo hilo kama Morogoro, mtu unawahi kidogo, kuna mto, ardhi inayolimika. Sasa wananchi wote wewe unachukua ekari 60,000 halafu huendelezi. Halafu shamba hilo tunalikuta benki umelikopea fedha, na fedha zile umepata umejengea apartment mahali pengine. Kule wananchi wanalimezea mate. Serikali inatumia nguvu kubwa sana kutuliza wananchi wasivamie lile shamba lako, na polisi halilimi, serikali hatupati kodi. Lakini mbaya zaidi, hata kodi ya ardhi ile ambayo umeikopea hulipi. Unataka serikali ifanye nini? Serikali sisi tumekuwa na huruma sana kwa miaka mingi, lakini serikali ya awamu ya 5 tumekubaliana kufuata sheria. Kila mtu afuate sheria. Kwenye kodi tumesimama kidete, kila mtu lazima alipe kodi. Kwa hiyo mtu yoyote asiyelipa kodi ya ardhi ni sababu tosha ya kunyang'anywa ardhi yake, hati yake kufutwa. Hiyo kila mtu ajue, iwe ni kiwanja au ni shamba. Kama una tabia ya kutokulipa kodi ya ardhi ni sababu tosha ya kisheria ya kunyang'anywa shamba lako au kiwanja chako, na tunafanya hivyo. Kama shamba huendelezi, kiwanja huendelezi, ni sababu tosha ya kunyang'anywa shamba lako. Kwa sababu kubwa za kunyang'anywa shamba au kiwanja ni kutokuendeleza kwa kipindi kadhaa. Sisi ni binadamu, tunaangalia, kwa sababu kabla ya kuchukua hatua wale wataalamu wa wilaya wanakwenda kufanya ukaguzi. Una shamba, let's say una shamba miaka 15 lenye ekari 500, umeendeleza eka 20, huna nia ya kuendeleza shamba. Alafu una shamba la kilimo, hati imeandikwa kilimo, unaweka mbuzi, unaweka nguruwe, huna shida ya kuendeleza kilimo, kwa sababu sisi tutakuwa tunakusaidia wewe tukikuachia hilo shamba kuvunja sheria, kwa sababu wenzako wanakijiji pale wamepanga makusudi kwamba mpango wa matumizi bora eneo hili liwe shamba. Sasa kama maeneo yale wamepangwa wakulima, ukiweka mifugo utaleta mgogoro, kwa sababu wale mifugo watakwenda kula mashamba wenzako. Kabla hujapata shamba ujue kuna mpango wa matumizi ya ardhi katika kile kijiji. Tunapopanga mashamba sio lako peke yako, maana eneo hili, cluster hii tunapanga mashamba, eneo hili mifugo. Sasa ukipewa shamba, na hati zetu huwa tunaandika kabisa kilimo tu, umeelewa? Hatuweki nafasi, kilimo tu. Hata mjini hapa utakuta hati yako wewe kama ni makazi imeandikwa makazi tu, huwezi kufanya biashara. Ukitaka pengine kuna wengine wanasema makazi stroke biashara, lakini kama ni makazi tu ni makazi tu. Eneo la makaburi ni makaburi tu, huwezi kwenda kujenga gorofa pale. Kwa hiyo usimamizi upo katika kuhakikisha kwamba maeneo mtu aliyopewa yanatumika kwa matumizi yale yaliyotajwa kisheria na yako kwenye hati. Watu wanalipa kodi kila mwaka ya ardhi, lakini wanaendeleza kwa uwiano unaotakiwa. Hatutarajii wewe ulime shamba lote la ekari 500 kwa mwaka mmoja, tutakuwa wenda wazimu. Lakini hatutarajii vile vile kukuona miaka 15 shamba hujalima hata robo. Halafu wananchi wanapiga kelele na sisi tunataka twende na polisi pale kuwatuliza, kuwapiga mabomu wananchi. Hatuwezi kuwa na watu wanaongezeka. Kwa hiyo tunatekeleza sheria.
Ukiwa kama waziri, watu wanapokuwa wanahusisha vitendo hivi vya nyie kufuata sheria, kuchukua mashamba ambayo hayaendelezwi yakiwa yanahusishwa na siasa, huwa unakatishwa tamaa?
Wala siwezi kukatishwa tamaa. Sijawahi kukatishwa tamaa na wala sikatishwi tamaa. Kwa sababu mimi wala rais wangu hatuna nia ya kumuonea mtu. Sisi ni watumwa tu wa sheria, tunatumwa na sheria. Sheria inataka kule kule wilayani ambako wewe umeomba shamba, wao ndio wakukague, wakupe notice. Process ya ufutaji hatuanzii sisi wala haanzii Mheshimiwa Rais. Tena wanamuonea tu. Yule ni mtumishi tu aliye hapa kutekeleza katiba na sheria, kwa hiyo tunamsukumia tu. Na anaamini kwamba sisi huku nyuma, na yeye huwa anacheki, sisi huku nyuma tumefuata sheria. Kwa hiyo wale watu wa wilaya wenye shamba lile ambapo unalima wanafanya ukaguzi. Alafu kila wilaya tuna mtu anaitwa afisa ardhi mteule, yule ni mwakilishi wa kamishna. Hafuti tu kwa kukurupuka, anakupa na notice ya siku 90. Anakuambia we bwana, hebu nipe maelezo. Kwa nini sikunyang'anya hili shamba mzee? Hulipi kodi.
Huendelezi, unatoa maelezo. Alafu wakati mwingine baada ya kutoa maelezo hutoi maelezo au unafoka, hutoi sababu, hakusubiri. Anataka umpe angalau maelezo ya kina. Bwana, naomba samahani hivi na hivi, naomba sasa nitoe ahadi, labda mpango wangu sasa baada ya mwaka mmoja nitakuwa nimefanya hivi, nimefanya hivi na hela kiasi hiki. Lakini watu wanafoka tu. Alafu sisi tuna upelelezi, tunajua shamba hili unafanya kitu gani. Kwanza umekiuka masharti, pengine ni kweli hujalipa kwa makusudi na hivi. Kwa hiyo wale watu wa wilaya baada ya pale, baada ya kuridhika sheria wamefanya, na anayetoa hati ile ya notice ni afisa ardhi wa wilayani, wala sio waziri wala sio rais. Ndio hasa ndio anayenyang'anya, anakupa notice ya kujieleza. Baada ya yale anafungasha yale makaratasi yote anamletea kamishna. Kamishna wa ardhi ana wanasheria waliobobea, wanasoma. Wakishajiridhisha ndio wanaleta, wanaandika ile hati ya kumpelekea Mheshimiwa Rais, mimi naisaini na mshawishi Mheshimiwa Rais. Sababu za kufuta huwa tunapanga sisi ambao tume wasaidizi wa rais, sio rais. Kwa hiyo watu wakikaa hapa wanasema rais amefuta, rais amefuta, wanamuonea tu. Hakuna hata neno moja anaongeza mle. Maneno yote yameanzia wilayani kule kwenye shamba, tena yanaanzia kwenye kijiji, ndio wanaolalamika kwanza. Yanakuja wilayani, taarifa zote zinakuja, pengine hata na picha tunakuwa nazo kukuambia kwamba manake rais anataka kujiridhisha mnaposema hajaendeleza kitu gani kilichopo shambani. Hafuti tu hivi hivi, lazima aridhike. Kwa hiyo process inaanza wilayani. Watu wasije wakaacha wakafikiri wale watu wa wilaya sio muhimu, wakawa wanamlalamikia rais. Watu wa wilaya ndio muhimu zaidi kule kwenye shamba, ndio wanaokujua kila siku, ndio wanaokukagua, ndio wanaokutoza kodi, wanaokusanya kodi, na ndio wanaotoa taarifa, ndio zinafika kwetu. Kwa hiyo watu wote hawa nataka kuridhika. Nataka nikwambie mtangazaji, watu wote ambao wamechukuliwa ardhi zao wamevunja sheria, hawalipi kodi kwa wakati, lakini hawaendelezi kwa uwiano unaotakiwa kwa mujibu wa sheria.
Wewe ni mmoja wa mawaziri ambaye umekutana ana kwa ana na rais na baada ya wewe kukutana na rais na zile picha kutoka, kisha baada ya yale ambayo alikuwa akiendelea kuamuliwa, watu wakaanza kuunganisha zile dots na kusema sasa ambacho anatekeleza Waziri Lukuvi katika kuchukua haya mashamba ni maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kauli yako ni ipi katika hili ambalo pia watu wanakuwa wanaunganisha na kusema kwamba kupitia kikao kile ndio maagizo yake sasa unayatekeleza?
Kwanza watu hawajui, rais anakutana na kila waziri, hakutani na mimi tu. Na rais ana uwezo wa kumuita mtu yoyote mtumishi wa umma mahali popote wakati wowote. Na rais anaweza kukuambia jambo lako, akakuagiza, akakueleza, akakufahamisha, akakuchallenge, akakwambia lolote lile. Kwa hiyo rais hahitaji kuniita mimi kwenda kuniambia maneno yale, kwa sababu nimeshaapa mbele yake, nimeshakabidhiwa wizara na maagizo yangu yako kwenye instrument kwamba wewe waziri unaapishwa leo, lakini mambo ninayokukabidhi ni haya, simamia sheria hizi na hizi na hizi. Sasa mimi nimeshapewa sheria zangu za kusimamia, nimeshapewa majukumu yangu. Hivi nahitaji kwenda kwa Mheshimiwa Rais kupata maagizo ya kila siku ya nini? Na kitu gani cha ajabu kwa rais kuniita mimi, kuzungumza, kuniagiza, kunipa maelekezo ya serikali? Mawaziri wote anawaita, wote. Kila mtu anamuita. Makamu wa rais anakaa naye siku zote pale, waziri mkuu anamuita kila siku, mawaziri wangapi anawaita? Kwa hiyo nataka kukuambia kwamba kila mtendaji wa serikali ameshapewa maelekezo siku alipopewa kazi. Mimi kama waziri wa ardhi nishapewa maelekezo na Mheshimiwa Rais na yatekeleza. Kuanzia siku ya kwanza alishanipa maelekezo ya kwake mwenyewe, ya kisheria, yaliyomo kwenye instrument na maelekezo yaliyopo kwenye sera na taratibu za Wizara ya Ardhi ninazosimamia kwa mujibu wa sheria. Na mtu yoyote yule anategemea katika nchi hii waziri wa ardhi atekeleze majukumu gani? Kwa sababu yako kwenye sheria. Waziri wa ardhi majukumu yake yako kisheria. Kwa hiyo si swala tu la kuagizwa tu kutoka hewani, lakini yako kisheria. Kwa hiyo mimi nilishapewa maagizo siku nimeapishwa na Mheshimiwa Magufuli.
Wakati wetu umetukimbia sana waziri, unawaahidi nini sasa Watanzania ukiwa umebeba dhamana ya ardhi yao ambayo mara nyingi tumeona tumeshuhudia ikileta migogoro na watu wengine kupigana wakigombea ardhi hii?
Nachoahidi ni kwamba waangalie tu sura ya Mheshimiwa Magufuli alivyo, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyo.
Mnapomuona yeye kwa sura yake na kila siku anachukia sana wizi, anachukia sana uonevu, ubadhirifu, hasa uonevu wa watu wanyonge. Na watu wanyonge wengi wameonewa sana katika sekta ya ardhi, wamenyang'anywa sana mali zao, ardhi zao ndogo ndogo, hivi na hivi, anachukia sana. Sasa mimi huwa namwangalia, nimemwelewa na nimemwangalia vizuri rais wangu na nimemwelewa. Kwa hiyo mimi natekeleza ili angalau siku moja sura yake iwe na furaha kidogo, kwa sababu yeye anajua, amekaa kwenye ile wizara, anajua jinsi watendaji na jinsi wananchi walivyoumizwa katika sekta ile. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaahidi kwamba nitatekeleza kwa vitendo malengo na nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kuwatetea wananchi hasa wa kipato cha chini, wanyonge wa Tanzania ambao kwa muda mrefu sana wamepata matatizo ya kuipata na kupata haki ya kusimamia ardhi zao. Hilo nitafanya kwa sababu ndio msingi mkubwa wa awamu ya tano, kuhakikisha kwamba kila mtu anatendewa haki yake, anapewa haki yake kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kwa hilo nitalifanya, naangalia sura yake, naangalia malengo yake, lakini pia nia yake njema na matarajio ya wananchi. Kwa hiyo watarajie kwamba yale anayotaka Mheshimiwa Rais kwa upande wa Wizara ya Ardhi, tajitahidi, Mungu atanisaidia, yatatimia.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa nafasi yako na kuja kuzungumza nasi. Imekuwa ni fahari sana kuwa nawe katika kipindi cha Mizani ya Wiki hii leo.
Mungu akubariki sana.
Naam, tumekuwa na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi tukiangazia utendaji wa wizara yake, hasa kubwa ni ile ambayo limekuwa likizua mjadala kuhusiana na hatua ya serikali kunyang'anya wale wenye mashamba ambayo hawayaendelezi wakati sheria inayotaka waendeleze kulingana na matakwa ya hati ambazo wamekabidhiwa. Mimi naitwa Nurdin Selemani ndo ambaye umekuwa nami katika Mizani ya Wiki. Nimshukuru sana mwandaaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Tukutakie tutazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea na kutana tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwaheri kwa leo.